Still in the political arena, Mijikenda Kaya elders in the coastal region have called for constructive dialogue between the ruling Kenya Kwanza and the opposition with a view to bringing lasting peace and security in the nation. The elders say constant political squabbling was detrimental to the peace and economic well-being of the country.
Kaya kambe, kaya kaya, kaya digo, kaya kaya, kaya giriama.
Speaking at the Kaya Fimbuni Forest in Rabai sub-county, Mijikenda Kaya elders in the coastal region welcomed the call for bipartisan talks between the government and opposition.
Kwa hivyo tunawaomba yale ambayo rais wetu uliongea kuwa mtakaa na mheshimiwa rais na Raila, muweze kukaa ili muweze kutoa mwelekeo, maanake Wakenya wanangojea ile sauti zenu nyinyi wawili. Uliposema tu kuwa Raila tutakaa pamoja, Raila alipokubali, biashara zinaendelea, maisha yanaendelea.
They urged the leaders to desist from actions that could plunge the nation into chaos.
Tunatoa kauli ya kuwa tunataka rais wetu William Ruto na kinara wetu Raila Odinga muweze kukaa pamoja na muweze kushirikiana, muongee, manake mahali imefika Kenya, nyinyi ndio mnaangaliwa. Mkiongea, mkipatana, tunaamini Kenya itatulia na maendeleo yatapatikana.
Si wazee wa kaya tunalaani vibaya aina zote za uhalifu. Tunaotaka ni umoja, nchi yetu iweze kufika pale ilipokuwa.
Meanwhile, a section of the clergy have also weighed in on the debate, saying issues affecting Kenyans should be solved amicably.
Praying that the dialogue will be found. And above all, it is not a dialogue to look for positions. It is not a dialogue to drum for other leaders to be included. It is a dialogue that will bring sanity and touch the common mwananchi who is suffering in the rural areas.
So we commend them for that. We also commend the Right Honorable Raila Odinga, even for swiftly coming in and accept the way of dialogue.
Mazungumzo haya iweze kufanyika kwa njia iliyo sambamba, njia ambayo haileti kuchelewesha kwa kitu kinaitwa ushirika wa umoja ambao utaweza kuleta amani kwa taifa hili.
Tukifanya press conference unaonanga.